Lakini na nyie mabinti kuweni na akili. Na nyie wakati mwingine jipambanueni, mjitambue wewe ni nani. Sasa wewe unajiruhusu tu watu wacheze mtani jembe, wacheze ndondo, wacheze nini. Jitambue, sema mimi ni mtoto wa watu, nimelelewa na watu wamenipa heshima, siwezi kucheza ndondo, siwezi kucheza mtani jembe, nasubiri usajili kwenye TFF. Amen. Haleluya. Wenzenu waliokuwepo juzi niliwapa mbinu. Nikawasema ukiona kijana anakuja kwako, oh nimekuzimia, nimekupenda, oh muulize mara ya kwanza, umesemaje? Oh nimekupenda, Nakuuliza mara ya pili, unasemaje? Oh nimekupenda, mimi kwa kweli niliomba nikafunuliwa, si nini. Nakuuliza mara ya tatu ya mwisho takatifu, umesemaje? Oh nimekupenda, na na na. Ambia serious, serious. Tushikane mkono, tuombe, twende hivi tulivyoshikana hivi hivi, twende kwa mchungaji. Twende kwa mchungaji, mwambie mimi sitaniwi. Mwambie kwa masuala ya ndoa sitaniwi. Nilikuwa namuomba Mungu anipe mtu na nilisema atakayetokea ndio huyo huyo, umejileta mwenyewe, mimi sitaniwi, twende kwa mchungaji. Sasa ndo anaanza haraka sana, mapema. Mapema kwenda wapi? Yeye ndio baba yetu wa kiroho. Yeye ndiye anayetuchunga, yeye ndiye anayetulea, atuweke baraka katika uchumba wetu. Alafu tumwambie mchungaji katangaze kanisani, ili mabinti wengine wajue hapa application is full. Utashangaa anachomoa mkono, anaanza hapana, haraka sana, haraka. Unajua haya, kumbe ulikuwa tapeli. Ulitaka kunitapeli, sitapeliwi. Lakini na wewe unajirahisi tu. Unarahisisha na hiyo, kwani kama mtu anakoa sasa, kwani ndondo na kwani shida gani? Si amesema sa. Usiwaone hivyo wanaume. Ukimkubali kirahisi anasema ehe, kama mimi nimeongea naye leo tu kakubali. Anao wakubali huko ni wangapi? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hawa nao washughulikia hapa.